إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. ويقول الله سبحانه وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. أيها الناس عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika aya ya Surat Al-Ahzab asema kuelekezea waumini maneno haya: laqad kana lakum ay ayuha almu'minun fi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam uswatun hasana, nyinyi waumini mna kiigizo chema kwa mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hakuna katika viumbe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameelekeza zaidi kumfuata katika kila kubwa na dogo alilokuja nalo isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, mpaka kufikia kuwaambia waumini, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amsifu mtume wake sallallahu alayhi wasallam kwa kumwambia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika ewe mtume wangu, hakika wewe uko katika tabia iliyo nzuri kabisa. Kwa hivyo vile tutakavyojaribu kuwa na watu watakavyodai maendeleo, hawawezi kufikia kuwa na akhlaq kama akhlaq alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhara yoyote haiwezi kuwa na akhlaq ambazo zitakuwa bora zaidi kuliko alizojipamba nazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ibadallah, hutaja mara nyingi kuwa dini ya Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha chochote anachokihitaji Muislamu isipokuwa amembainishia katika kitabu chake, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakiweka wazi katika hadithi zake na sunna zake. Ibadallah, katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza ni adabu za kula chakula. Tulitangulia katika juma iliyopita kutaja baadhi ya adabu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nazo mwenyewe na masahaba wakamuiga katika kula kwake, na kuna adabu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziamrisha na wengi katika Waislamu leo wako mbali na adabu alizozifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala: ما عاب رسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما قط، إن اشتهاه أكله وإن كرهه تركه، متفق عليه. Abu Hurairah radhiyallahu anhu amweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adabu alizokuwa nazo anapokula chakula. Qala ma aaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman qattu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kutia aibu chakula katu. In ishtahahu akalahu, ikiwa kile chakula amekipenda atakula. Wa in karihahu tarakahu, na ikiwa hakukipenda kile chakula atakiwacha bila ya kutia neno hata moja na dosari katika ile neema aliyomruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Tuangalie adabu hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tulivyo leo. Leo lau kama mmoja wetu atarudi nyumbani kwake akute mkewe baada ya tabu nyingi aliyoipata kile chakula kikazidi chumvi, wallahi ile nyumba yaweza kugeuzwa kichwa chini maguju. Kwa nini? Kwa sababu chakula hakikupikwa kama anavyotaka mwenye nyumba. Hadha Rasulullah khairu khalqillah ma aba ta'aman qattu, mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kutia dosari chakula. Hii ni katika adabu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijipamba nazo katika kula kwake chakula, na ni juu yetu sisi Waislamu awe Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfano mzuri kwetu sisi katika adabu ambazo ni bora, lakini wengi katika Waislamu wameziwacha. Adabu ya kukusanyika kwa pamoja katika chakula. عن وحشي ابن حرب رضي الله عنه قال: قال أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إنا نأكل ولا نشبع. Masahaba walimshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, ya Rasulullah, hakika sisi hula chakula lakini chakula chetu hakitutoshi, hatushibi katika kula kwetu ya Rasulullah. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لعلكم تفترقون في طعامكم, huenda kuwa nyinyi hula mbalimbali mnapokaa kula chakula, kila mmoja akachukua sehemu yake akala kando. La'allakum taftariqun, katika kula kwenu kila mmoja yuwala peke yake. Qalu na'am, masahaba wakamwambia ndiyo ya Rasulullah. Faqala sallallahu alayhi wasallam: ijtami'u ala ta'amikum wadhkuru isma Allah yubarak lakum fihi. رواه أبو داود وصححه العلامة الألباني. اجتمعوا على طعامكم. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufunza adabu, tukusanyike pamoja wakati tunapotaka kula. Na leo tuona ni maendeleo sisi katika majumba yetu, tukishaweka zile meza na viti, kila mmoja na kisahani chake avute kando chakula chake. Haya ndiyo maendeleo tunayoyaona, tukawacha lililo bora alilotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali wallahi takriban kila mmoja wetu akikumbuka wakati wa wazazi wetu walikuwa wakituweka pamoja kula pamoja, lakini leo tumeendelea zaidi sisi tukawacha yale aliyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa tunapokaa kila mmoja peke yake katika kula kwake. Ijtami'u ala ta'amikum wadhkuru isma Allah, na mutaji jina la Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kula. Yubarak lakum fihi, Allah subhanahu wa ta'ala atakibariki kile chakula mnachokula. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، Katika adabu ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufunza ni kutopuliza chakula kwa pumzi ya kutoka mdomoni. فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ينفخ نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن ينفخ في الشراب أو يتنفس فيه أو يتنفس فيه. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kupuliza katika kinywaji au kuvuta pumzi katika kinywaji kama kile. Tizama ibadallah, wangapi watu tunapokunywa kinywaji kimoto huwa tupuliza katika kinywaji kama kile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hii ni adabu amewafunza Waislamu kushikamana nayo. Lakini sisi leo tutasubiri mpaka madaktari watakapovumbua kuwa hili jambo kulifanya lina madhara, ndio pale tutoka tukijinaki na kujivuna kuwa haya aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya hapo. Ulikuwa wapi wewe katika amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hukuifuata mpaka watu wavumbue watakaoyavumbua? Ni wangapi kati yetu sisi wakhalifu adabu hii aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ibadallah, hakuna kubwa wala dogo isipokuwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika sunna yake. Lakini ni sisi Waislamu, ni wangapi kati yetu sisi tukaa chini tukausoma mfumo aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukayasoma maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukayafuata? Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma apokea adabu katika adabu alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, qal amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil'aq al-asabi' was-sahfati وقال إنكم لا تدرون في أي طعامكم البركة. رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaamrisha masahaba wake kuramba vidole baada ya kula, jambo ambalo wengi wetu leo tuona ni uchafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaamrisha masahaba wake wasiwache kile kisahani ikiwa mmaliza kula, isipokuwa wataondoa kile kilichobakia na wakile. Lau kama mtu atafanya hivyo, imma ataonekana hakushiba huyu ama ni mlafi. Lakini ndiyo sunna aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio ukaona mara nyingi katika kile tunachokula hakuna baraka, na wengi wadai magonjwa yamezidi kutokamana na vyakula, kwa sababu hatutaki kushikamana na adabu alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kula kwetu. Innakum la tadrun fi ayi ta'amikum albaraka, nyinyi hamujui katika chakula chenu iko wapi ile baraka. Je, ni katika mwanzo wa chakula au katikati au mwisho wake? Hii ni adabu atufundisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. والنبي صلى الله عليه وسلم يأمر أصحابه بالأكل من حافتي الصحن. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaamrisha masahaba wake wale pambizoni mwa sahani. ويقول عليه الصلاة والسلام إن البركة تنزل وسط الطعام، بركة hushuka katikati ya chakula. Fakulu min hafatayhi wala taakulu min wasatihi, basi kuleni katika pembe ya kile chakula, msianze tumkila mwanza kula katikati, kile chakula kitakosa baraka kwa kukhalifu hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, ni mangapi ameyafunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni wangapi kati yetu sisi twashikamana na mafunzo aliyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Leo jambo ambalo watu walidhania ni dogo sana, lakini wengi kati yetu sisi adabu za kula hatuzifahamu. Ibadallah, mengi ambayo ameyafunza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu, lakini kama nilivyouliza mwanzo, ni wangapi kati yetu sisi watakaa chini wasome alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake na wakamfuata? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.